SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Asante sana kwa muda wako na kuendelea kutuamini na kuwa na sisi SamMisago TV, na ni muda wa updates. Nimekuambia tu kaa karibu na sisi kwa kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago, lakini subscribe pia YouTube channel ya SamMisago, then turn on notification ili uwe wa kwanza kupata updates kila ambapo tunaziweka. Weekend hii kumeendelea vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii nikizungumzia weekend ni kuhusiana na kuachana kwa Rayvanny na baby mama wake anafahamika kama Fahyma. Baada ya issue hapa kutokea weekend, kulikuwa kuna maneno maneno mengi, minong'ono kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue hii hapa ya Rayvanny kuachana na baby mama wake, lakini pia tuliona reaction ya Roy Jones baada ya issue hii hapa kutokea na vitu vingine vingi sana. So leo tumeamka na dada yetu Jacqueline WOLPER ambaye baada ya hayo yote kutokea, yeye ana ujumbe kwa wapenzi wote kibongobongo. WOLPER tangu issue hapa ya Rayvanny na Fahyma itokee amekuwa ni mtu wa kutuma salamu, na leo Jumatatu ameamka na salamu hizi hapa kwa washikaji wote wanaoteseka kwenye mapenzi, aidha wanaume au wanawake. So asubuhi ya leo WOLPER alitupostia video clip fupi akiwa anaongea na mashabiki zake, na moja kati ya ujumbe ambao umebebwa kwenye video clip hii hapa umeonekana kama unalenga moja kwa moja ambacho kimetokea weekend hii hapa. Lakini kwenye video clip hii hapo fupi WOLPER aliweza kusindikiza na caption hii hapa: vukeni boda, mtakuja mzeeke na mapenzi msiyofanyia kazi mkaenjoy maisha. Oh, mimi nampenda, siwezi bila yeye, pumbavu kabisa. Tafuta hela, amani utaipata ukiwa na kibunda. Alafu akaweka emoji ya pesa pesa. So WOLPER alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwasanua washikaji pamoja na mabinti, tafute pesa na vitu vingine kama hivyo. So chukua time yako fupi kuweza kuangalia ujumbe gani ambao WOLPER anao leo kwa wapenzi, na hii imetafsiriwa ni mara baada ya Rayvanny na Fahyma kuweza kutokuwa kwenye mahusiano yao. So niachie comment yako juu ya hichi ambacho amekizungumza WOLPER. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe then turn on notification YouTube channel ya SamMisago, uwe wa kwanza 24/7 kuwa updated.
Habari za siku hizi bwana, hazitii hata mshawasha. Habari za mapenzi saa hizi, kipindi hiki. Wewe mwanamke, mwanaume unaumia eti kisa mpenzi wako na mtu mwingine, au sio umemfumania, umemkuta anafanya hivi, amekusurprise. Kusurpriseiwa siku hizi kwenye mapenzi ni kawaida. Jana umeitwa baby, leo unaamka mwanaume wako, mwanamke wako kaeka DP mtu, kaeka Insta mtu, ni kawaida tu. Unaona na kuzingua, si unanyanyuka, unavuka boda, unaenda unaangalia maisha mengine. Kuna wanaume kama Watanzania siku hizi wanavuka boda. Wanaume wote Bongo wanavuka boda. Haya, mwanamke anasubiria nini? Wataka kuzikwa naye kaburi moja.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.